Mahafali ya 53 ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wahitimu kutoka fani mbalimbali wanaofikia idadi ya 2796 wakipewa shahada za awali, stashahada na astashahada na mkuu wa chuo hicho Rais mstaafu Dr. Jakaya Kikwete.
Applied Microbiology and Chemistry ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na wote mliohudhurishwa, hongereni.
Mwishoni mwa mahafali hayo ambayo yamefanyika Mlimani City jijini Dar es Salaam, Dr. Kikwete ameeleza furaha yake juu ya idadi kubwa ya wahitimu ambao ni wanawake.
Katika historia ya mahafali hizi hatujawahi kuwa na kundi kubwa kama la leo. Kwa wakati mmoja ndio ikawa kutumia maarifa tofauti na yale ambayo tumeyazoea. Lakini napenda kusema kwa sababu tumefurahi kwamba asilimia 54.7 ya nyie ni wanawake.
Baada ya hapo sio wimbo wa taifa, ni wimbo wa wazalendo.
Ninao wanawake maarufu kushoto kwangu hapa,
Walikosea kweli, nitawakaribisha.
mwenyekiti wa baraza na DVC wa administration wamefurahi sana. Mama Mwaledi hapa Mashala ananiambia wanawake siku hizi wanaopiga mwingi. Basi nadhani hiyo ni changamoto pia kwa vijana wa kiume kwamba msikubali kushindwa na wanawake.
Naye makamu mkuu wa chuo cha Dar es Salaam Profesa William Anangisye akawataka wahitimu hao kuwa wazalendo katika nchi yao kwa kuwa Watanzania wanatarajia mambo mengi kutoka kwao. Amesema matarajio ya Watanzania yanatokana na ukweli kuwa wamepata elimu kwenye viwango stahiki kutoka kwenye chuo kinachoheshimika duniani.
Hatua hii mlioifikia inadhihirisha kuwa mlizingatia misingi ya taaluma. Tunawapongeza kwa kuibuka washindi wanaostahili kuhitimu masomo kwa viwango vya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kitaifa, kikanda na kimataifa. Tumieni elimu yenu kubwa mlioipata kuleta ushawishi chanya kwa watu wote wanaowazunguka. Na wasii muwe chachu ya mabadiliko katika jamii zetu. Kumbukeni kuwa elimu mlioipata ni mali ya umma. Kwa mantiki hiyo, elimu ni lazima ilete faida kwa umma wa Watanzania wote, kama Mwalimu Nyerere alivyowahi kusema, ninamnukuu: tunatumia fedha nyingi sana zisizolingana na uwezo wetu kuwasomesha watu wachache ili baadaye na wao walete faida kubwa kiasi hicho hicho katika taifa letu, katika nchi yetu.
Naye mwenyekiti wa baraza la chuo hicho Balozi Mwanaidi Maajal amesema baraza linatambua umuhimu wa kuwa na wataalamu wabobezi katika kukuza ubora wa elimu.
Nawasihi muwe werevu katika kuzikabili changamoto za maisha mtakazokumbana nazo. Fanyeni bidii kutafuta fursa za kujiendeleza kimaisha. Tunawasihi muwe na ushirikiano na umoja katika kila mnayoyafanya. Pia nawasihi muendelee kukikumbuka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kushiriki katika majukumu ya kukiimarisha ili kufikia malengo ya muda mrefu.
Katika wahitimu hawa 2796 wapo waliohitimu wawili waliopata ufaulu wa daraja la kwanza ambao ni Elizabeth Kwai ambaye amefuzu digrii ya awali ya sayansi katika sayansi za takwimu bima, na mwingine ni Placidi Lala ambaye amefuzu digrii ya awali ya elimu jamii katika muziki.
Kwa hekima na unyenyekevu mkubwa kuishukuru serikali yetu sikivu kwa jitihada mbalimbali ambazo zimekwisha kufanyika na kuiomba kuendelea kutuangalia vijana kisheria na kisera ili kutuwekea mazingira rafiki kipindi tumalizapo masomo katika suala la ajira na kujiajiri. Hata hivyo, bado tunaiomba serikali kutusaidia changamoto mbalimbali zinazokabili chuo chetu, hasa upungufu wa makazi kwa ajili ya wanafunzi, yaani hostel, uchakavu wa miundombinu, Upungufu wa vifaa vya kujifunzia kwa vitendo kwenye kozi za sayansi, uhandisi, insia, teknolojia pamoja na changamoto ya ulinzi na usalama wa maeneo yanayozunguka chuo.
Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Mimi ni Zaituni Mkwama kwa niaba ya Samuel Swai.